Fei Toto kwa mechi ya leo hakustahili kucheza, hakustahili kabisa.
Alipigiwa makofi kabla ya kuingia.
Alipigiwa, lakini yale ni mapenzi ya washabiki wao kama wao, unaona, lakini kwa kiwango chake kucheza hakupaswa kucheza leo.
Vipi?
Mimi siwezi hata kuongea kwa sababu tumeshaloa. Maana ingekuwa tumeshafunga tungesema tungeongea kwamba Fei Toto ameshika kwa kiasi fulani. Lakini nisiongee sana kuhusu Fei Toto.
Sasa acheza wapi? Ana timu gani? Ana mechi fitness, acheza timu gani? Mazoezi ya peke yako sio mazoezi ya mpira. Kila siku ukichukua mpira unadondoka, unapiga kichwa unadondoka. Sasa yeye Fei Toto una nani Aucho, Bobo siko pale unamwekea Fei Toto na akili timamu kweli?
Kabla kuingia alikuwa anapigwa makofi.
Ha? Ha?
Alikuwa anapigwa makofi.
Hajapigiwa makofi yeye. Walikuwa wanapigiwa makofi kwa sababu mtu atoke pale ili waingie. Sio kwa sababu apigwe makofi yeye kama nani? Anacheza nini sasa na ule?
Mtu mzima Mzamiru Yassin imezingua sana. Faisal amenacheza chini ya kiwango sana, kwa sababu ukiangalia hata mechi tuliyocheza kule Misri, Faisal hakucheza kama Faisal. Aliyecheza ni Faisal mwingine ambaye hatumjui. Faisal anacheza chini ya kiwango sana.
Haya, huyu ndugu yangu Fei Toto anafanya mazoezi na mamake, unamchezesha mechi kama hii si muhimu. Inaondoka, hamna kocha mle, kocha wa mchongo, hamna kocha. Hiyo ndio hiyo.
Mitandao wanakutoa kisaikolojia. Mimi ningemuomba kitu kimoja Fei Toto. Yeye kama kweli kuna watu wanamdanganya danganya, angesema kwamba no stop, nataka kurudi kwenye klabu yangu kwa sababu umekwenda mara ya kwanza maneno na TFF wamekwambia mchezaji wa Yanga, umekwenda mara ya pili na mama wamekwambia bado mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe nitakuwa ujipembua ukiwa kama mchezaji.